Welcome, thanks for watching Samsai Challenge Show 2025. Welcome, thanks for watching Samsai Challenge Show 2025.
I can tie and untie a tie. If can tie can tie and untie a tie, why can't I tie and untie a tie like can tie?
Welcome, thanks for watching Samsai Challenge Show 2025.
Hiyo ni kabila gani kwanza?
Hiyo
Kantai, kantai, ntai to ntai, ntai kantai, tai to ntai, nakubali.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya mkurugenzi wa habari za Injili ambaye Mungu amemleta hasa atuletee hii show. Vile vile ni tunaamini kupitia hii challenge ambayo imekuja, watu watainuliwa, watu watamjua Mungu zaidi na zaidi, kila sehemu, kusini, kaskazini, wote watapata kumjua Mungu.
Ayo, yo, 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 yo. Waone kwa macho yao, waonyeshe waone zile baraka unazonibariki Baba.
Hatupoi, hatuboi. 2025 mambo ni moto.
Na mtazamaji wa Samsai Challenge Show kupitia KSTV na CB Production, TikTok tafute kwa jina la Samson Sai. Siku ya leo nimekuja Kinyerezi, nimemfuata mtumishi wa Mungu hapa anaitwa Daniel Gonge.
Ya, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Hongera kwa kuishi maeneo mazuri sana.
Asante, asante.
Kupitia kipindi chetu cha Samsai Challenge Show tumeona tukutembelee siku ya leo na tuweze kupiga story mbili tatu pamoja na wewe.
Ndio. Ayo, yo, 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 yo. Waone kwa macho yao, waonyeshe waone zile baraka unazonibariki Baba, zile baraka unazonibariki Baba, hebu waonyeshe waone, waone kwa macho yao.
2025.
Kwa nini Mordekai alinyongwa hadi kufa?
Katika wito mara nyingi huwa tunakumbana na hii changamoto kwamba lazima unapomtumikia Mungu kuna hizo vita. Ukizungumzia watumishi wa zamani kina Mordekai ni kwa sababu walitumika katika mazingira yale.
Samsai Challenge Show 2025.
Kwa nini Mordekai alinyongwa hadi kufa? Na mtazamaji pia anasikiliza. Je, ni kweli Mordekai alinyongwa mpaka akafa?
Ukisoma vizuri Biblia, sababu Biblia ina mapana. Kwa uelewa wangu Mordekai ni kama hakuwahi kunyongwa. Kwa haraka challenge yako ni kwamba hajawahi kunyongwa. Yaani jibu la haraka haraka kwamba hajawahi kunyongwa. Mordekai hakuwahi kunyongwa.
Safi sana. Challenge yangu inaenda vizuri sana. Kuna tongue twister moja ambayo nataka uruke nayo kidogo hapa iweze kutuchangamsha. Naamini utaiweza tongue twister hii. Tongue twister inasema hivi, can tie can tie and untie a tie. If can tie can tie and untie a tie, why can't I tie and untie a tie like can tie?
Hiyo ni kabila gani kwanza?
Hiyo Kiingereza.
Hiyo ni Kiingereza. Kantai, kantai, ntai to ntai, ntai kantai, tai to ntai, nakubali.
Kwa hiyo nafikiri ulikuwa unaelekea vizuri. Hebu tuende sasa kwa pamoja ili tumalize. Can tie, can tie and untie a tie. If can tie, can tie and untie a tie, why can't I tie and untie a tie like can tie?
Ndiyo.
Mtazamaji anaitwa Daniel Gonge, nimemchangamsha kidogo leo kupitia Samsai Challenge Show.
Hiyo ni mazoezi.
Ulikuwa unaelekea kupatia, lakini Hebu tuende ya mwisho.
Hiyo ni mazoezi. Nadhani tuishie hiyo.
Kwa nini Naamani alikuwa ni mfalme ambaye ni mkatili?
Naaman. Naaman hakuwa mfalme.
Nini Mordekai alinyongwa hadi kufa?
Amepatia kwamba Mordekai hakunyongwa, lakini pia Naaman hakuwa mfalme. Kwa hiyo unayefuatilia na unayesoma neno la Mungu, unayesoma Biblia, nikikufikia wewe pia hapo, challenge hii unatakiwa iwini kama mtumishi wa Mungu hapa Daniel Gonge. Daniel Gonge ni nani? Kwa anayemfuatilia, najua wengi wanakufahamu, lakini kuna mmoja anajiuliza hivi yule ni nani kama namjua vile? Yeah.
Daniel Gonge ni mwimbaji lakini pia ni producer. Anayemtumikia Mungu kwa nyimbo za Injili, na produce nyimbo za Injili lakini pia naimba nyimbo za Injili.
Nini ulichoanza kati ya hivi viwili, producer na uimbaji?
Nilianza kama producer, baadaye nikasikia wito kwamba naweza pia kumtumikia Mungu kwa kuimba. Sababu ni vitu ambavyo viko pamoja. Namshukuru Mungu akawa ameniinua katika vyote. Nikiimba watu wananipokea, napata kibali, lakini pia nikiproduce napata kibali. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Kati ya hivyo viwili, kipi kilicho hit sana?
Naweza nikasema watu wamepokea kuwa producer, lakini ni kwa sababu navifanya vyote kwa nyakati tofauti. Kuna muda naachia nyimbo, watu wakipokea nyimbo wanabarikiwa pia. Na nimekuwa nikiachia vipande mbalimbali pale TikTok, kwa maana napiga kinanda lakini naimba kidogo kama ile Sweet Sweet ya Zabron Singers nimeachia na watu wameipokea vizuri sana. Lakini nimekuwa nikiachia vingi vipo pale TikTok. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa sasa hivi watu wananipokea sana kama producer. Lakini nikifika kipindi cha kuachia nyimbo tutabarikiwa pia na uimbaji.
Kuna mtazamaji ambaye huwa anakufuatilia sana TikTok na hasa YouTube na anatamani naye kuimba, unamshauri nini?
Ndio. Asikate tamaa kwa sababu bado neema ya Mungu ipo. Kwamba unapomtumikia Mungu, Mungu hawezi kukuacha hivyo hivyo. Hakuna aliyewahi kumtumikia Mungu akaaibika. Wote waliomtumikia Mungu walipata faida kwa sababu Mungu hawezi kuacha jina lake liaibike. Hata kama leo watu watakucheka, acha kesho watu watakufurahia na watabarikiwa huduma yako. Usijione kwamba hujui kuimba, hapana. Hivyo hivyo unavyoimba na siku watu watakuelewa. Ndio.
Asante sana. Daniel Gonge. Ni kabila gani?
Daniel Gonge ni Msukuma. Mimi ni Msukuma, nimezaliwa pande za Kahama.
Kahama.
Ndio.
Kwa anayekutazama kutokea huko Kahama, unamueleza nini?
Namueleza aendelee kumtumikia Mungu popote alipo, sababu kule ni nyumbani, nabarikiwa sana na watu wa nyumbani pia. Neema ya Mungu na imbebe. Ndio.
Mwambie kwa Kisukuma kama hajampokea Yesu, unamwambiaje kwa Kisukuma?
Ulutali bumbokela seba. Seba hunko moji wise.
Umeniacha kidogo. Okay. Katika produce nyimbo ni waimbaji wangapi kwa haraka haraka ambao umeweza kufanya nao kazi?
Fanya kazi na Boni Mwaitege, nimefanya kazi pia na Rose Muhando, na kazi zikawa baraka kabisa kwa watu. Ndio.
Waimbaji wangapi ambao umewashirikisha kwenye nyimbo zako?
Nimeimba na Sifaeli Mwabuka, lakini pia nimeimba na huyo Boni, lakini nimeimba pia na Rose Muhando. Ndio.
Challenge gani ambazo umepitia katika kushirikiana na hao waimbaji?
Nikisema challenge kwa sababu unapotaka kumshirikisha mtu jambo lako na yeye ana mambo yake. Nadhani challenge ya kwanza ni kumvumilia kwamba ana jambo lake, amekuja studio, kama mtafanikiwa kufanya mnafanya, siku nyingine tena labda yuko busy. Ni uvumilivu sana sana.
Gonge, ni nyimbo gani ambayo imegharimu kiasi kikubwa sana cha pesa kati ya nyimbo zako ambazo umeshoot video?
Kuna hii nyimbo nimeimba na Rose Muhando inaitwa Hawawezi. Ni video ambayo ni kubwa, imegharimu pesa nyingi, lakini kuna siwezi kutaja kwa sababu
Kama shilingi ngapi? Kwenye challenge tu tunataja tu ya
tunaweza kusema kadirio inaweza ikawa 2,700,000.
makadirio, sio mbaya sababu ni challenge. Rose Muhando ulimpa kama kiasi gani?
Rose Muhando naweza nikasema ni Neema tu ya Mungu. Nikisema nilimlipa pesa, sina pesa za kumlipa Rose Muhando. Neema, unajua vitu vinaenda kimungu Mungu sana. Nikisema kwamba nina pesa, kwamba nilimlipa hela, naweza nikakosea, hata haiwezi, yani hahitaji kwenye mic.
Sawa sawa.
Ndio.
Mtazamaji, niko na Daniel Gonge.
Hapa ni nyumbani.
Mlimani City ndio studio ipo, lakini hapa pia ana studio yake ambapo watu wanaotaka kurekodi maeneo haya wanamtafuta, si ndio?
Na mtazamaji, mambo ni moto. Kipindi ni Samsai Challenge Show.
Na mtazamaji wa kipindi pendwa kabisa cha Samsai Challenge Show, after break tunaendelea na mtumishi wa Mungu hapa ambaye anaitwa Daniel Gonge. Nani alikufundisha kupiga kinanda?
Niliona kuna mtu ambaye alini inspire, nikapenda, nikawa namfuatilia, nikaona itakuwa vizuri kama nitajifunza, hii iwe baraka pia kwa wengine na kwangu pia. Ndipo kuna mtu nikawa naye karibu, yuko pale Kahama. Japo mpaka ujuzi huu nilionao sio tu nimejifunza sehemu moja, basi nikaanza kujifunza sehemu ambazo ni sahihi zaidi, mpaka hapa nilipofika. Namshukuru Mungu. Ndio.
Kwa hiyo tuseme hii ni talent pia.
Hii ni talent, ni kipawa.
Kipawa. Okay. Na vipi? Kwa anaye kufuatilia sasa hivi anajiuliza, je, huyu mtumishi wa Mungu ni handsome boy vipi? Tayari ameoa au bado? Unamwambiaje?
Mimi naweza nikasema kwenye swala la kuoa au kutokuoa, unajua wengi wanaangaliaga mikononi.
Mikono.
Hilo tunaweza tukaifanya iwe part 2.
Ndoto yako kubwa ni nini mwaka huu?
Ndoto yangu kubwa ni kuwabariki watu kwa nyimbo. Nitaachia nyimbo ambazo zitapatikana kwenye akaunti yangu ya YouTube na nyimbo ambazo zitakuwa baraka kabisa. Tamani kuachia nyimbo zenye nguvu. Hii ni neema ya Mungu ambayo itanibeba. Nitakuwa na nyimbo kuanzia mwezi huu, naweza nikarelease nyimbo na nadhani mpaka mwaka unaisha tutakuwa na mambo mengi mazuri.
Kufuatilia sasa hivi na anatamani kurekodi wimbo wake mzuri sana ambaye ameshushiwa na Roho Mtakatifu. Amemwona Daniel Gonge kupitia kipindi cha Samsai Challenge Show na kupitia YouTube na kupitia TikTok. Unamwambiaje kwa habari ya kurekodi, aje na shilingi ngapi?
Bei huwa stadi kwa sababu kila mtu ana neema yake na kila mtu ana hali zake. Kwamba bei za kurekodi zinajulikana, lakini pale ambapo mtu atanitafuta tutaongea, nategemeana na uhitaji gani. Kuna mwingine anahitaji kuandikiwa nyimbo, kuna mwingine anahitaji kupigiwa mziki aimbe nyimbo anayo tayari. Kwa hiyo tunampokea mtu kulingana na uhitaji wake.
Kuna ofa yoyote kwenye studio yako ambayo umeiweka tayari?
Ya, ofa ipo kwa mtu ambaye ananipigia simu ndio mara ya kwanza tunaongea. Ofa ipo.
Ambayo hajawahi kurekodia kwako au?
Ya, ndio.
Aha. Ofa imekaaje?
Ofa imekaa, utapigiwa biti bure, wimbo mmoja, utalipia tu namna ya kumixiwa nyimbo wako. Utarekodiwa, lakini utalipia tu gharama za mixing.
Mixing.
Ambazo sio kubwa. Kama vile ambavyo ungelipia vyote kwa pamoja.
Anayekufuatilia hajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, unamwambia nini?
Neema bado ipo. Neema bado ipo kwa ambaye hajampokea Yesu. Tupo kwenye ulimwengu ambao tayari umeharibika, ni siku za mwisho. Tunahitaji jina la Yesu, tunahitaji nguvu ya Mungu mwenyewe atuepushe na balaa la duniani.
Sababu sasa hivi ulimwengu umebadilika, kuna vitu vingi ambavyo haviko sawa katika ulimwengu wa roho, japo kwa macho vinapendeza, lakini katika ulimwengu wa roho havipo sawa. Kwa katika wimbi hili la ulimwengu ambavyo umechafuka, tunapishana nao huo uchafu, lakini pia tunapozunguka tunalindwa na hii nguvu ya Mungu. Hebu ingia kwenye neema hii, ambaye hujaokoka umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lengo uwe na mwisho mwema. Amen.
Amen. Mtazamaji wa kipindi pendwa kabisa cha Samsai Challenge Show, tumefikia hitimisho ya mahojiano yetu pamoja na mtumishi wa Mungu Daniel Gonge, na ameweza kuelezea mengi sana kuhusiana na huduma yake, kipaji chake na mambo yote ambayo anayafanya kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Jina langu naitwa Samson Simon, ni mkurugenzi wa habari za Injili kutokea kanisa la Sinai Missions International, KSTTV CB Production. Asante, bye bye. Hatupoi, hatuboi 2025 mambo.